Naam, sasa mtazamaji, tuangazie habari za spoti ambapo mwanaspoti wetu Refa Hilary Cheruiyot amekita kambi jijini Nairobi na ikuange kutupa makala ya nahodha wa timu ya kandanda nchini AFC Leopards. Refa, licha ya timu hiyo kukosa nafasi ya kuwakilisha taifa hili kwenye dimba la mashirikisho ya bara Afrika, je, kuna matumaini ya timu hiyo kushinda taji la ligi kuu nchini msimu huu?
Naam, asante sana Edwin Mbugua. Kama ulivyosema, makala ya spoti siku ya leo yanamwangazia nahodha wa timu ya AFC Leopards Isaac Kipyegon ambaye siku ya Jumapili aliweza kuiongoza timu hiyo ya Wanaingwe katika fainali ya kipute cha Betway Cup waliocheza na timu ya Gor Mahia. Tupate kauli yake ya jinsi fainali hiyo ilivyopigwa siku hiyo ya Jumapili. Karibu sana ndani ya makala ya spoti siku ya leo, Isaac Kipyegon.
Asante.
Mlipiga fainali na timu ya Gor Mahia mkashindwa kupitia mikwaju ya penalti magoli 4-1. Ulichukulia vipi ushindi huo timu ya Gor Mahia?
Ushindi huo ilituuma sana juu tulikuwa tumejipanga kushinda, but tunakubali ni matokeo ya soka.
Ni matokeo ya soka.
Yeah.
Hivi sasa mliweza kukosa nafasi ya kucheza kombe la bara la Afrika kuwakilisha ama kuchukua timu ya AFC Leopards kuweza kuwakilisha taifa la Kenya. Hivi sasa timu ya Tusker FC na vile vile timu ya Gor Mahia ndio timu ambazo wataenda kuwakilisha taifa la Kenya katika kombe la Champions League kanda la Afrika. Je, nini sasa inatarajiwa katika timu ya AFC Leopards? Kwenye ligi mnashikilia nafasi ya tatu, imesalia michuano tu 10. Je, timu ya AFC Leopards huenda ikashinda ligi kuu ya kandanda humu nchini?
Kwa sasa hivi tumejiandaa, tunarudi kujiandaa, tumeanza kujiandaa tena katika ligi ambayo mechi zimebaki, na nia yetu sasa ni kushindia mafans wetu hiyo kikombe katika ligi kuu ya Kenya. Yeah.
Wewe Isaac Kipyegon ni nahodha wa timu ya AFC Leopards. Kuna watu wengine mashabiki wa kandanda hawajui sasa kazi ya nahodha ni nini katika timu.
Nahodha ni kuongoza wachezaji katika rasilimali zao, pia katika kwenye uwanja, na zaidi ya yote ni kuwa kiongozi wao na kuwakilisha katika mahitaji zao. Yeah.
Mkataba wako Isaac Kipyegon na timu ya AFC Leopards itakamilika mwaka huu wa 2021. Je, tutarajie kwamba utachukua kandarasi mpya na timu ama utaondoka Wanaingwe?
Huwezi jua ya kesho, huwezi jua, but ni kama nitabaki, tutafanya kazi, kama Mungu atafungua njia ingine pia tutashukuru yote. Yeah.
Mkufunzi wako Patrick Aussems, Isaac Kipyegon alichukua nafasi ya Modo. Ukilinganisha ukufunzi wake Modo na sahihi ya Patrick Aussems, je, kuna tofauti?
Nasema kuna tofauti juu kila mkufunzi huwa na vile anataka mpira uchezwe, so hawawezi kuwa sawa. Yeah, so kuna tofauti ya wao coach wawili wote, but yote ni nzuri, zote ni nzuri, siwezi lalamika. Yeah.
Wewe Isaac Kipyegon katika timu hiyo ya AFC Leopards unacheza kama beki. Je, sijui tukisonga mbele ukipewa nafasi ya labda kuwa kiungo wa kati ama mshambulizi utachukua Isaac Kipyegon?
Mali yote kocha atanipanga mimi nitacheza.
Kwa hivyo uko sawa pande zote.
Yeah, niko sawa mahali, niko sawa pande zote. Yeah.
Tukimalizia mwisho kabisa, timu ya Kenya inaelekea kule Tokyo katika Olimpiki ya dunia. Je, sasa sijui kama unatakia vipi ama matumaini yako ni gani katika timu ya Kenya kuweza kucheza ama kurepresent Kenya katika mashindano hayo ya Tokyo Olympics?
Wanaotuwakilisha katika Olympics na nawaombea dua njema, waende pale watu washiriki na pia wawakilishe nchi yetu vizuri, na waombea watoke na ushindi pia.
Asante sana Isaac Kipyegon. Naam, Edwin Mbugua huyo amekuwa ni nahodha wa timu ya AFC Leopards Isaac Kipyegon, ambaye anasema licha ya kuwa timu hiyo iliweza kukosa nafasi ya kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya bara la Afrika, na matumaini kwamba timu yake ya Wanaingwe itashinda kombe la ligi kuu humu nchini ya Kenya Premier League. Ni hayo tu kutoka makala ya spoti. Edwin Mbugua, hadi hiyo kesho. Naitwa Refa Hilary Cheruiyot.
Asante sana Refa Hilary Cheruiyot kwa makala hayo ya kipekee. Waswahili husema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Huenda mwiko wa Wanaingwe ulivunjika katika fainali ya kombe la Betway, lakini bado wana nafasi ya kipekee kutoa taji la ligi kuu msimu huu. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Mie ni Edwin Mbugua, siku zote nakwambia Mungu ni mkuu, usibishane na moyo na ukweli haupambwi.